Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tukiangazia katika michezo baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON mwaka 2025, tunaweza kuwapa pongezi wachezaji na benchi la ufundi kwa namna ambavyo walifanya maandalizi mazuri kuhakikisha timu ya taifa inaweza kufuzu katika hatua hizo. Sasa katika mchezo huo ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Taifa Stars waliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya Guinea. Sasa kulitokea wachezaji kadha wa kadha ambao wameenda kuipa support timu ya Taifa Stars ambao ni wachezaji wa vilabu vya Tanzania bara. Sasa mmoja ya wachezaji ambao walionekana katika mchezo huo na kuipa support Taifa Stars ni pamoja na Stephane Aziz Ki, ambapo alionekana amevalia uzi wa Taifa Stars kwa ajili ya kuipa nguvu na sapoti kwa kushangilia kuhakikisha kwamba inaweza kufuzu katika hatua za kufuzu AFCON 2025. Sasa baada ya mchezo huo kuchezwa, ni kwamba Stephane Aziz Ki baada ya kuwa uwanjani, sasa kuna video ambayo ina trendi katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Stephane Aziz Ki kama akiwa amekasirika na kama kuna kitu anakiblame, yani anakilaumu, yani kama kuna kitu kimetokea ambacho sio kizuri kwake. Na tukafanya utafiti sisi kama Michezo Online TV tukasema tukutafutie nini chanzo cha Stephane Aziz Ki kuonekana katika hali hile. Sasa kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo vya kuaminika ni kwamba Stephane Aziz Ki inasemekana kwamba kuna mtu alimuibia simu yake na hakufahamika kwamba hiyo simu aliiba katika mazingira yapi. Kwa kile ambacho kilionekana ni kwamba inasemekana Stephane Aziz Ki aliibiwa simu yake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilipelekea kuonekana katika ile video kama akilalamika ya kwamba si vizuri kwa sababu ameenda kuipa timu ya Taifa Stars support, na kwa tunavyofahamu kwamba Stephane Aziz Ki si Mtanzania, lakini akaonyesha hali ya kuonyesha kama uzalendo wa kuipenda Taifa Stars kwa ajili ya kuishangilia, lakini Watanzania wenyewe ambao wameenda kupewa sapoti wameenda kumuibia Stephane Aziz Ki. Ni kitu ambacho kinaonekana Stephane Aziz Ki akilaumu kwamba ni kwamba watu hawana shukrani ya kwamba ameenda kuwapa sapoti, yani ameenda kuipa sapoti timu yao, lakini watu ambao wamepewa sapoti hawampi shukrani kwa kile ambacho amekifanya na badala yake ni kumuibia. Kwa hiyo mwanafamilia, ndo hicho kitu ambacho kilitokea kuhusiana na Stephane Aziz Ki, kuhusiana na ile clip ambayo inasambaa ikimuonyesha akilalamika. Sasa nikukumbushe mwanafamilia, kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kufika katika YouTube channel yetu, asisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe ili kujihakikishia kupata update na taarifa punde tunapomwekea kupitia YouTube channel yetu. Na pia usisahau ku like, kushare na kucomment ili kuweza kupata maoni yako.